Yaani hiyo ni ishara tu kwamba wanaweweseka, bado wanaweweseka, wanaweweseka mchana, wanaweweseka mchana wakati wanatembea, wanaweweseka usiku wakiwa wamelala.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini katika vitu wanavyovifanya, wanavyoviongea na jinsi wenyewe wanavyovurugana, wanavyotoana ovyo, mara sijui mtu alikuwa kambi ya Lowassa hawamtaki, mara sijui alikuwa kambi ya Membe hawamtaki, mara sijui alikuwa kambi ya nani hawamtaki.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa namna hiyo wanavyovurugana, sidhani kama yani ndo manake ndo wanazidi kupoteza chansi ya kuchukua Mbeya mjini, na sio tu Mbeya mjini, hata taifa, nchi nzima.
Mm.
Yani kwa jinsi kadri wanavyovurugana kwenye chaguzi zao, kwa kuchaguana kwa visasi, kwa kuchaguana kwa hasira na kufuata maelekezo ya juu kwamba fulani achaguliwe, fulani asichaguliwe, bila kuangalia mazingira ya hapa ya Mbeya mjini na maeneo mengine, ina maana ndivyo wanavyopoteza chansi ya kushinda uchaguzi.
Mm. Eh. Mm. Ndio, ndio.
Hapo kwa wao hapa, kama hapa Mbeya mjini,
Ndio.
yani labda walete vifaru, manake mabomu hapa hayajawahi kutosha.
Eh.
Kwenye sanduku la kula wasahau CCM hapa. Kwenye sanduku la kula wasahau. Lakini nasikia kwamba wanajiandaa kwamba kwa sababu hata kitaifa, kwa level ya kitaifa CCM hawezi kuchagulika kwa jinsi nchi ilivyo. Watu wanapata tabu, maisha yamekuwa magumu, kila kitu kinavurugika, na hofu imetanda kwa watu.
Eh.
Watu wa nchi wamezoea amani, lakini leo hii angalia, kila sehemu, kila kona kuna hofu.
Ndio.
Watu wanapigwa risasi ovyo, watu wanauawa. Unafikiri wale wanaokotwa baharini wale hawana ndugu? Hata kama hawana ndugu, wanaokotwa baharini Tanzania, Dar es Salaam, lakini mpaka huku Mbeya, wachungaji, watu wa Mungu, wananchi hawafurahii hivyo vitendo, na wanaisubiri kwa hamu sana 2020 waiondoe hii serikali madarakani.
Eh.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ili turudi kule katika nani, utamaduni wa nchi tuliozoea, amani na utulivu ya ukweli, sio ya kulazimisha. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, katika mazingira kama hayo, hauoni namna gani hawa ndugu zetu wanaweza wakatoboa 2020.
Okay. Ndio. Na
Zaidi labda watatoboa kwa wajiandae kama wanavyosema jamaa wanasema kwamba watashinda kwa mabomu, lakini kwa Mbeya hata mabomu hayatafaa, labda waje na vifaru.